Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 10 wamepoteza maisha na wengine 30 kujeruhiwa katika moto uliozuka usiku wa jana katika jengo la ghorofa la makazi ya watu huko Paris, Ufaransa. Imeripotiwa kwamba moto huo ulizuka juu ya jengo hilo lililopo mtaa wa Rue Erlanger katika wilaya ya Upper Market ya 16 ya kusini magharibi mwa Paris. Umesababisha vifo vingi zaidi katika mji mkuu tangu 2005. Video kutoka eneo hilo imeonyesha moto unaotembea nje ya madirisha na askari wa zimamoto na uokoaji wakipanda ngazi nyembamba ili kuwaokoa wakazi hao walioonekana wakiwa wamevaa pajamas tu kutoka juu ya jengo la ghorofa 8. Mwendesha mashtaka wa Paris, Remy Heitz, amesema tayari wamemkamata mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 ambaye ana matatizo ya kisaikolojia kama mshukiwa wa tukio hilo.
Personne qui habite l'immeuble donc a été interpellée. Il s'agit d'une femme de 40 ans qui présentait des antécédents psychiatriques.
Tayari tumemkamata mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 ambaye ana matatizo ya kisaikolojia kama mshukiwa wa tukio hili.
Et donc cette femme a été interpellée dans la rue. Donc.
Zawadi imetolewa kwa wafanyakazi wa uokoaji kwa kuokoa takriban watu 50. Baadhi yao walipanda juu ya paa za majengo ili kuokoa maisha yao. Shuhuda wa tukio ambaye pia ni mfanyakazi wa jengo hilo, Humberto Ribas, amesema aliona watu katika madirisha wakipiga kelele za kuomba msaada wa kuokolewa na kila mtu alikuwa akiogopa.